Sana sana nani?
Nashahidia kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja amestawi katika arshi yake.
Mikro.
Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake pia mtume wake mbora wa viumbe. Amani na salama zimfikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muislamu watukufu, tukiwa tunamalizia malizia kitabu babu fi tafsiri qauli llahi taala qul huwa Allahu ahad, mlango wa kutafsiri kauli ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala qul huwa Allahu ahad. Ndugu zangu waumini, jaat Quraish ila nabii sallallahu alayhi wasallam, walikuja Makureishi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakamuuliza usuf lana rabbaka, tuambie nasaba ya Mola wako, yana asili ipi? Kanuni wao kama wao ukuu zao walikuwa na kinasaba, walikuwa na asili. Ima kuna waungu ambao walitengeneza kwenye mawe, asili yao ni mawe, na kwenye miti na wengine na wengine na wengine. Kwa maana hiyo walikuwa na fikra au na khalfia, walikuwa na fikra ambayo musbaqan ilitangulia ya kuwa lazima tujue asili, lazima tujue kinasaba. Kwa hiyo wakati kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam salimu, wakati wa kumuuliza tuambie Mola wako ana kinasaba kipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya kul huwallahu ahad, mwambie Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kwa hiyo ndio mlango huo ambao tunakuja kusoma hapa, babu fi tafsiri ay hadha babu fi tafsiri qauli llahi ta'ala qul huwallahu ahad, mwambie Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Mm.
Ndugu zangu, ikhtalafa alulama fi ismillahi al-a'zam, wanachuoni wamekwenda mbali. Kuna wale walio na Allah ndilo jina la Mwenyezi Mungu tukufu, mustadillina biqaulihi ta'ala Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Hii aya ndiyo aya bora katika aya zote za kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa madama ndiyo aya tukufu na bora zaidi kuliko zingine, wakasema ndiyo maana hilo jina ni litukufu zaidi. Wengine wakasema hapana, ni neno ya Hayyu ya Qayyum. Wa ala al-umum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala majina yake ni mazuri, tumuombe kupitia haya majina. Mwenyezi Mungu amesema kul huwa Allahu ahad, waambie yeye ni Allah pia mmoja. Ndiyo mlango wa leo. Kisha akasoma Abu Huraira, an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama qul huwa Allahu ahad ta'dilu thuluth alquran. Hadithi kutoka kwa Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amridhie, alisema mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumesha fasiri mara nyingi tukiwaambia Waislamu ya kwamba idafatu huna idafatu tashrif, huku kuchegamiza mtume kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni utukufu, kwa sababu mimi naweza kuwa mtume wako lakini siwezi kuwa mtume wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna vitu vinahitajika niwe navyo. Moja ni kuwa nimepata wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ta'dilu thuluth alquran, ni thuluthi ya Qur'ani. Qul huwa Allahu ahad, unapoisoma thuluthi ya Qur'ani, na Qur'ani yote kamili ina majuzu 30, ina maana thuluth ni NTA kama nitakuwa sijakosea. Kwa hiyo ni juzu 10, ta'dilu thuluth alquran bilfadli, kwa ubora. Kwa hiyo yoyote atasoma hivyo atakuwa amepata huyo ubora. Na hapa takallama ahlul ilmi an maana hadhihi almuadalati wa tawjihiha, wamezungumza ahlul ilmi, wanachuoni, kuhusu maana ya huyu uadilifu, huyu hichi kipimo Na wakawa wametuongoza katika haya ambayo walitaka kuyazungumza, wakasema wa ahsanu ma qila fiha, kile ambacho kilizungumzwa kizuri katika kauli za wanachuoni, anna muadalataha thuluth alquran lima tatadammanu min almaani alazima maani tauhid wa usul aliman fa inna almawadhi aljalila allati ishtamala alquran alayha. Yani kwa nini hii sura ichukue huyu ubora wote? Wanasema ni kwa sababu imekuja kufungamana na habari za kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuna maana ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na pia asili ya imani inapatikana katika hii sura. Kwa hiyo hapa ndipo utaona ya kwamba hili jambo lina umuhimu, na ndio maana likachukua hii nafasi, kwa sababu Uislamu kama huna tauhidi hauna kama huna tauhidi dini hauna. Dini hauna, na madama dini utakuwa hauna nayo, matokeo ni kwamba hata ibada zako hazitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Imma ahkamu shar'iyya dhahira au batina au ibadat au muamalat. Kuna hukumu za kisheria ndugu zangu, hukumu za kisheria ambazo ziko wazi, na kadhalika kuna zile ambazo ziko ndani ya binadamu zimejificha. Mfano nia, kuna watu wana nia nzuri na kuna watu wana nia ambazo si nzuri. Nia ikiwa nzuri inakuwa ni ibada, na hapa ndipo règle juridique ikawa imezungumza al-umuru bimaqasidiha, mambo yote yanakwenda kwa malengo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazungumza innamal a'malu binniyat, katika riwaya innamal a'malu binniya, mambo yote huwa yatahukumiwa kwa nia, yatahukumiwa kwa nia. Kwa hiyo kuna ibada ambayo iko dhahiri kama swala, na kuna ibada ambayo imo ndani ya mtu batinia, ibada imejificha kwa mtu kama nia. Na kadhalika kuna zile ibadat, ibada ambazo tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na muamalat, na mfumo wa maisha. Wa imma qasasun wa akhbarun an al-makhluqat as-sabiqa wal lahiqa. Na pia ndani ya Qur'ani kuna habari na visa ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitusimulia kuhusu viumbe vilivyotangulia na vile ambavyo vitakuja. Wa imma tauhidun wa ma'arif, na imma iwe ni tauhidi na utambulisho wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana ndugu zangu waumini, Qur'ani imefunga mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza, imefunga ahkamu shar'iyya, hukumu za kisheria, kuoa, kutoa zaka na vingine na vingine, hukumu za kisheria. Na kuna vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja kuzungumza qasasun wa akhbar, habari na visa. Na kuna vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja kuzungumza ni tauhidi na maarif na kumtambulisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Qur'ani nzima inakwenda kwa mfumo wa mambo matatu: sheria na visa na nini na tauhid. Sheria, visa na tauhid. Hii ndiyo Qur'ani nzima, haijawahi kutoka nje ya hayo mambo matatu Qur'an. Hakuna sura utaisoma isipokuwa inazungumzia nini? Tauhid. Au izungumzie nini? Habari na visa, au izungumzie nini? Tauhid. Nadhani imeeleweka hapo. Labda tujaribu sura Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sifa kamilifu anastahiki Mola wa ulimwengu ni nini? Tauhid. Arrahmanir Rahim, tauhid. Maliki Yaumiddin, tauhid. Mfalme wa siku ya mwisho, tauhid. Sawa? Hiyo ni tauhid. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Nini? Tauhid. Hidayah, tauhid. Siratal ladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao uliowaneemesha.
Qasasun wa akhbar ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada. Sawa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anazungumzia sheria, kisha anazungumzia qasasun wa akhbar Qur'ani, kisha anazungumzia tauhid. Na ukitazama hii sura Alhamdu, vyote vitatu vinapatikana. Ukienda utakuta Mwenyezi Mungu ameanza akazungumza tauhidi, yumajidu Allahu nafsahu, Mwenyezi Mungu anajitukuza mwenyewe. Kisha akafika fasi akatoa sheria, ombeni. Sheria na tauhidi kwa pamoja, ombeni. Anatoa amri, ihdina, ombeni, ihdina, tuongoze. Kisha akafika anatoa nini? Qasasun wa akhbar sirata alladhina an'amta alayhim. Nadhani mnanielewa. Kwa twende kwanza katika sura fupi fupi tujaribu tuone. Qul huwallahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Tauhid, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tunakwenda kipengele kimo cha tauhid. Sawa? Hichi kipengele ni thuluthi, ni NTA ya nini ya Qur'an. Yaani Qur'an kanuni yake ili yao inakuja kuzungumzia mambo matatu muhimu: imma tauhidi, imma sheria, au visa na habari. Visa na nini na habari. Na hakuna sura ilitoka katika huyo mfumo. Hakuna sura ilitoka katika huyo mfumo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amezungumza wa imma tauhidun wa ma'arif tataallaqu bi asma'illahi wa sifatihi, tauhidi na utambulisho wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambavyo vimefungamana na majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala wa sifati, na sifa zake. Kuna regle katika asmaullahi wa sifat. Moja, majina ya Mwenyezi Mungu kulluha husna, yote ni mazuri. Mbili, kulluha tawqifia, yote ni tawqifia, ni hivyo hivyo, usileti lako. Anaitwa Jabbar ni Jabbar, anaitwa Qahar ni Qahar. Sasa wewe ukitaka kuingiza yako, tutakuomba wapi uliyatoa, kwa maana majina ya Mwenyezi Mungu ni nini? Ni tawqifia. Kuna mtu kule Andalus, mfalme alikuwa anatoa pesa, akamsifu mfalme mpaka akamgawia jina katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akisema mashita la mashaati al-aqdar fahkum fa anta al-wahidul qahhar. Kile ambacho unataka sio kile ambacho makadara yanataka. Hukumu fa anta al-wahidul qahhar, wewe ni mmoja na wewe ndio qahar min asma'illahi tabaraka wa ta'ala. Yeye ndio mshindi, anawashinda na kuwaweka chini madikteta wote, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo, wakati alikwenda akamchukua jina la Allah akampa binadamu, alikwenda kugonga regle ndani ya tauhidi inasema asmaullahi tawqifia, majina yote ya Mwenyezi Mungu tunasimama pale pale yalowekwa. Mwenyezi Mungu ndio aliweka haya majina na hatuna uwezo wa kuyahamisha au kuvuka mipaka katika haya majina. Na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamegawanyika min haythu maana, yamegawanyika sehemu tatu. Kuna majina ambayo haiwezekani ujipange we binadamu, na kuna majina ambayo inawezekana ukajipanga lakini una makosa na madhambi unayo, na kuna majina ambayo ukijipanga inajuzu. Malik ni katika asmaullah, ni katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hayo majina wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yalikuwepo, walam yunkir alayhim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wala mtume Hakuweza kuambia wabadili haya majina kwa sababu walikuweko majina mabaya, akawaambia wabadili, lakini haya hakuweza kuambia wabadili. Kwa maana hiyo inajuzu kuyajipanga. Sawa? Na kuna majina ukijipanga una madhambi, inawezekana kweli ukajipanga, lakini madhambi unayo na mizigo mikubwa mikubwa, na mizigo mikubwa mikubwa. Mfano Rahman, mtu yoyote atajiita Rahman, inawezekana akajiita na watu wakamuita, lakini madhambi ambayo anayavaa ni makubwa zaidi. Yuko mtu anaitwa Musailama, Musailamatul Kadhab, yeye alijiita Rahman. Hakuna yule ambaye anaweza akafikia hii nafasi.
Yeye alijiita Rahman, babake yeye alikuwa alimuita Musailama, lakini ilivyofikia fulani yake akawa amedai utume na akajiita mimi jina langu naitwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu alipozungumza hivyo akasema wala munasibi wajhi min alwujuh, wala hakuna kinacho nasibiana na chochote katika vile ambavyo mtu anaweza kadai ni moja katika sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nyanja zozote zile.
Rahman. Ibn Kathir katika maneno yake anasema lamma tasamma bismi Rahman, wakati alijiita hili jina Rahman, kasahu Allahu jilbab al-kadhib, Mwenyezi Mungu akamvika jilbabi ya uongo.
Fahuwa al-ahadu fi hayatihi wa qayyumiyatihi, Mwenyezi Mungu ni mmoja katika uhai wake na pia umilele wake, qayyumia, huwa yeye atakaa milele, yeye atakaa milele.
Yani hivi ulimwengu mzima ukisema Musailama hawamji mpaka useme Musailama al-kadhab, Musailama muongo. Kwa haya ni majina ni hatari kujiita, na kuna majina mengine hata utaki kujiita haiwezekani.
Na amesema Imamu Imamu al-Barbahari katika Sharh Sunna, na tulishazungumza sana ya kuwa vitu ambavyo vitabaki milele ni vingapi?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliziwia ulimwengu usithubutu kuyavaa ya majina.
Mfano Allah, mliwahi kusikia mtu anajiita Allah?
Kama vingapi? Sita.
Watu walimiliki dunia wakachinja watu wakawapelekesha madikteta mashupavu duniani, lakini hata siku moja walishindwa.
Wengine vitu ambavyo vitabaki milele ni vinane. Ni Allah mwenyewe. Vitu ambavyo vitabaki milele ni vinane.
Firauni, na ndo Firauni alisema ma alimtu lakum min ilahin ghayri, mimi sijui kama mna Mungu mwingine kinyume changu.
Cha kwanza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kullu shay'in halikun illa wajha. Cha pili
Alisema min ilahin ghayri, kisha akaenda akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndo mola wenu mlezi wa juu.
arshuhu, arshi yake. Cha tatu kiti chake. Cha nne jannatu wan nar.
Lakini kufika kwa Allah haiwezekani.
Cha nne na cha tano.
Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachukua hili jina tukufu akaliweka katika nini?
Cha sita hayaya zile nyoka zilizo motoni.
Katika ayatullahi al-uzma, aya kubwa katika kitabu chake Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum.
Cha saba hurul ain. Cha mwisho
Nacho nyinyi. Kwa hiyo ndugu zangu,
hiyo ujbu dhanab, huko huko ukienda kwenye mgongo wako utapatafuta utapata.
na sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, watafarrudihi bil wahdaniyya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amejipokesha na upweke wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na huko ndiko Mtume alisema sayambutul bashar, watu wataoteaga kupitia hapo. Ukienda huko chini sana utahisi kama kuna kitu kamechongoka, hako ndo kanaitwa ujbu adhanab. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, qayyumiyati atakaa milele Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yeye ni mmoja na hana msaidizi na hakuna mwingine, hakuzaa wala hakuzaliwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana ukiichunguza hii sura mwenyewe utayaona haya ameyakataa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna zile nawaqis ambazo ziko kwa binadamu, amekataa, mimi sina nazo jamani, msiniwekei hayo mapungufu, hayo yako kwenu, lakini mimi sina hayo. Akakataa Allahu la Allah, qul huwa Allahu ahad. Wamekuja watu wanamwambia Mtume, wanamwambia Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, tuambie Mola wako kinasaba chake. Leo huyu mzungumzaji ambaye yuko mbele yenu ana asili na nyinyi mna asili, lakini Allah yeye hana mwanzo wala mwisho, hana baba wala mama. Akawa amesema qul huwa Allahu ahad, mwambie Allah ni mmoja. Kisha akasema Allahu samad, Mwenyezi Mungu ni samad. Wanasema samad huwa alladhi la jawfa lahu, aljawfu ni tumbo. Wengine wakasema hiya alhawaij, ni haja, yani unahitaji. Sisi wote ambao tuko hapa kuna vitu tunahitaji, nuridu an nuhaqiqaha, tunataka kuwa navyo viweko hapa. Kuna watu wanahitaji kuwa na magari, kuna watu wanahitaji kuenda safari, kuna watu wanahitaji kuoa, kuna wanafunzi wanahitaji kupasi mitihani yao. Hizi zote ni hawaij, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja, kwa sababu yeye ndio anagawa. Kwa hiyo amekataa, mimi sina hayo. Kwa hiyo aujuhi tafsir, au katika aujuhi tafasir, katika moja katika tafsiri ni kuwa hana haja na hana nini, hana tumbo Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani hali. Nasikika hapo vizuri? Na regle katika usuli tafsir, regle ya kufasiri Qur'ani inasema idha ihtamalat al-ayatu ala al-ma'nayayn au akthar wala munafata bainahuma wala murajjiha li ahadihima jaza hamlu al-ayati ala al-ma'nayayn au akthar. Yani aya kama inakupelekea we kuifasiri kwa maana mbili au zaidi ya maana mbili, na hizi maana mbili hazikupingana, Hazikupingana hizo maana mbili. Kisha na hazikugongana wala hazikupingana. Inajuzu kuzifasiri zote hizi maana mbili. Inajuzu kuzifasiri zote hizi maana mbili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema hana haja na mtu yoyote yule au kiumbe chochote kile, taftakiru ilaiha, kinahitaji hizi. Jamani, binadamu kama binadamu, Adam alayhi salam wakati anakuja Ibilisi kumshawishi alimwambia nini? Hal adulluka ala shajarati alkhuldi wa mulkin la yabla, nikuoneshe mti ambao ukila tunda lake utaishi milele na ufalme ambao hauna mwisho. Alikuwa na haja wala la? Alikuwa hana haja au alikuwa na haja? Na kuwa yuko mbinguni, na kuwa yuko wapi? Mbinguni, lakini ana nini? Ana haja. Kwa maana hiyo kullu makhluq, kila kiumbe kina haja. Mwenyezi Mungu akakataa, mimi sina hilo, yani sina mahitaji na yahitaji. Allahu samad. Kisha Mwenyezi Mungu akasema lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa. Kila aliyozaliwa na akazaa ana mwisho. Kila aliyozaliwa na akazaa ana mwisho. Na kila kiumbe ambacho kimo sasa katika sayari hii kilizaa au kilizaliwa, kilizaa au kilizaliwa katika hii sayari yetu, kilizaa au kilizaliwa. Yani kila aliyozaa au aliyozaliwa, katika tafsiri nyingine, qabil linaqsi, ni lazima apate mapungufu. Ni lazima apate nini? Mapungufu. Nabiyan kana au rasula, nabii au mtume, ni lazima apate mapungufu. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anaingia Hasan wal Husayn, anaingia Hasan na Husaini, Mtume Muhammad alisitisha khutba, akateremka, akawachukua, akawaweka. Alishindwa kuwakilisha mtu, akenda mwenyewe akawaleta pale mbele, akawatazama maswahaba, akawaambia innahum, jamani, nakuhakikisheni watoto majbanatun majhalatun mabkhala, watoto ni ujinga na ni ubakhili na ni ujinga na ni ubakhili na ni uoga. Watoto ambao tunawazaa wanamfanya mzazi awe na haya mambo matatu, na haya yote ni mapungufu maskini. Watoto ambao tunawazaa majbana, majbana ni uoga, kila mzazi anaogopa ni kifa. Man sayatawalla riayatahu, nani atawalea? Sio hivyo? Kisha majhala ni ujinga kweli kweli. Tazameni watoto jinsi wanamtia ujinga mzazi wao. Kila mtu akiwa amejifungua mtoto au ana mtoto, kuna wakati anamchukua mtoto anamrusha juu na anaimba, anafanya, anamzomea. Wa huwa raisu daula, na ila yeye ndio anahukumu hiyo nchi. Lakini kwa mtoto inafikia kuna wakati anamzomea, ndio huyu rais wa nchi. Ni ujinga kweli kweli. Mtume kazungumza kisha akasema mabkhala na ni ubakhili. Leo mtu anaweza akakaa anapata pesa yake 10,000, 15,000, anashindwa kuchukua hata 1,000 kwa kuokopa asubuhi anaweza akakosa huduma, ataacha nyumbani watoto waweze kufanya nini? Kula. Kwa hiyo hizi sifa tatu zote Mwenyezi Mungu kazizungumza. Ndio maana alikataa, mimi sijazaa wala sijazaliwa. Lam yalid, hajazaa. Juu akizaa atapatwa na yale mambo matatu. Kisha akasema na hakuzaliwa, na kama angezaliwa angefika kabila lilfana, ni lazima awe na mwisho. Ni lazima awe na nini? Na mwisho. Kila kilichozaliwa kabili lilfana. Kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba'i mahmulu. Amesema Ka'b ibn Zuhair, kila mtoto aliyozaliwa na mwanamke, hata kama atakuwa na urefu wa umri, kuna siku atawekwa kwenye mabega apelekwe huko makaburini. Kwa hiyo ndugu zangu, hii sura ikawa inaonyesha nini? Tafarrudi wahdaniyati llah tabaraka wa taala, upweke wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Kisha ikaonesha ukamilifu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madama hana mwisho na hana mahitaji, kipi kinabaki? Hana mwisho, hana mahitaji, hana mapungufu, kipi kinabaki? Kinachobaki ni wewe kujazia neno al-kamal, ukamilifu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watanazuhihi an kulli aibin, Mwenyezi Mungu amejipwekesha mbali na kila aibu. Kila aibu. Aibu kwa Kiswahili maana yake nini? Watu wengi wanajuaga neno aibu ni Kiswahili. Aibu kwa Kiswahili ni mapungufu. Mapungufu. Wa mumathalatu ahadi min almakhluqat, na kuwa anafanana na yote katika viumbe. Mwenyezi Mungu hafanani na yote katika viumbe. Kila anayedai kuwa Mwenyezi Mungu anafanana na kiumbe alianza kumfananisha. Kila anayedai kuwa Mwenyezi Mungu hana viungo, yani hana mguu, hana mikono, hana macho, alianza kumfananisha, ndio akakataa. Nasikika vizuri? Kila anayedai, mara nyingi kuna watu kuna nchi wanasomaga nchi za Kiarabu wanasema sisi tunaitwaga mujassimin, yani tulimpaga Mungu Mwenyezi Mungu kiwiliwili
moja, hana msaidizi Allah.
Ndio anawaita watu wenye kuzungumza kuwa Mwenyezi Mungu ana mikono, huwa anasemaga Mwenyezi Mungu yuko kila nafasi.
Subhanahu wa Ta'ala Kisha wa majdun wa jalal,
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejitukuza na akajisifu katika sifa kamilifu na akaonesha uwezo wake na uzuri wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na hikma zake na huruma wake, wa khairiha min sifati al-kamal, na nyingine katika sifa zilizokuwa za ukamilifu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na hii ni kitu ambacho tajalu al-aqila yufqid sawabahu, kinamfanya mtu mwenye akili apoteze fahamu. Mwenyezi Mungu ana mkono, lakini kuwa na mkono Allah Subhanahu wa Ta'ala haijamaanisha kuwa unafanana na binadamu au kuwa Allah ana mguu haijamaanisha kuwa mguu wa Allah unafanana na wako, kwa sababu hata wewe unakiri kuwa hata kuku ana nini, ana mguu, lakini madama hujafananisha mguu wa kuku na mguu wako, kwa nini uje ufananishe mguu wako na wa Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Falaisa lahu fiha mathilun wala nadhir. Ndugu zangu, hakuna Mwenyezi Mungu hana mathil, hana kinachomfanana, hafanani na chochote wala kitu ambacho yudanihi au yusawihi, kile ambacho kinakwenda katika level yake moja, yeye hafanani na yoyote.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laisa kamithlihi shay, Mwenyezi Mungu analivyo, Mwenyezi Mungu ana usawa, huyu usawa huku aliko Allah Subhanahu wa Ta'ala
Kisha akasema huwa samiul basir, anasikia na anaona. Anasikia, hakuna yule ambaye anaweza akafikia hicho hii nafasi.
na ana nini, amekubali kuwa anasikia na anaona, lakini usije ukafananisha jicho lako na lake, kama jinsi huwezi ukafananisha jicho lako na la kuku.
Kwa Mwenyezi Mungu alipozungumza hivyo akasema wala munasibi wajhi min alwujuh, wala hakuna kinachonasibiana na chochote katika vile ambavyo mtu anaweza kadai ni moja katika sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nyanja zozote zile.
Kwa Mwenyezi Mungu hivi anavyo, lakini havifanani na nani? Na vya binadamu.
Fahuwa al-ahadu fi hayatihi wa qayyumiyatihi, Mwenyezi Mungu ni mmoja katika uhai wake.
Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejipokesha na mambo kama hayo. Fasuratu qul huwa Allahu ahad mushtamilatun ala hadha wa shamilatun likulli ma yajibu i'tiqaduhu, likulli ma yajibu i'tiqaduhu min hadha al-asl.
Na pia umilele wake, qayyumia, kuwa yeye atakaa milele, yeye atakaa milele. Na amesema Imamu
Na hii sura imefungamana na haya matukio ambayo tumetoka kuyazungumza matatu, na imekusanya sifa nyingi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kile ambacho ni lazima tuitakidi kwacho
al-Barbahari katika Sharh Sunna, na tulishazungumza sana ya kuwa vitu ambavyo vitabaki milele ni vingapi? Kama vingapi?
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sita. Wengine vitu ambavyo vitabaki milele ni vinane tu,
Yuko wapi? Yuko wapi?
Ni Allah mwenyewe.
Fi sama.
vitu ambavyo vitabaki milele.
Lakini leo watu wanakuja kutujaza sumu ya kuwa yuko kila nafasi. Alafu huyu huyu ambaye anazungumza kuwa Allah yuko kila nafasi, anapoomba dua anaiweka mikono yake juu, na kwa nini asiiweki kwenye mgongo wake au huku chini?
Au chini?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama, aamintum man fi sama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza, je, mnamwamini yule ambaye yuko huko? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yuko wapi? Yuko huko fi samaa, huko juu ambako amestawi, ameweka arshi yake Rabbul Izzati wal Jalal. Kwa hiyo alladhi huwa al-aslu kulluha, na hii ndiyo asili ya asili zote, asili ya asili zote ambazo mnazisikia Mwenyezi Mungu ni mmoja. Walihadha aminna au amanna Allah an naqula bialsinatina wa na'rifuha biqulubina wa na'tarifu biha wa nudinu lillahi bi'tiqadiha wata'abudu lillah bihadha faqala qul huwa Allahu ahad. Ndivyo tunamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuseme kwa maneno yetu, tuseme kwa maneno yetu sisi tunayetumia kwa kutumia ndimi zetu ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Tukishatumia ndimi zetu tukubali kwa roho zetu na tuitakidi ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kisha na Tukubaliane au tukubalishe hili jambo, tuwakubalishe wengine na tumnyenyekee Allah subhanahu wa ta'ala kwa itikadi. Nudinu Allah au ay nakhda lillah, tumnyenyekee Allah subhanahu wa ta'ala kwa itikadi na kumwabudu kupitia hii itikadi. Mwenyezi Mungu amesema kul huwallahu ahad, yeye ni mmoja. Fallah huwa almaluhu almustahiqu au almustahiqu limaani aluluhiyati kulliha, Mwenyezi Mungu ndio ana haki ya kuabudiwa, almaluh ana haki ya kuabudiwa, ambaye anastahiki kuwa na uungu wote ambao umekamilika. Allati tujibu an yakuna huwa almabudu wahdahu almahmudu wahdahu almashkuru wahdahu almuazzamu almuqaddas dhul jalali wal ikram. Hiyo inafanya mtu awe ni amelazimika kuwa kuitakidi ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayestahiki kuabudiwa na ndiye anayestahiki kusifiwa sifa kamilifu. Sifa kamilifu nyote mnaweza mkasifiwa, lakini sifa zilizokuwa na ukamilifu ni za nani? Kwa sababu sifa, ukiwa karimu una mahdudia muayyana, una kiwango na kipimo maalum, kwa sababu huwezi kuwa mkarimu tula haya uhai wako wote mzima, haiwezekani. Mwenyezi Mungu ana juduhu, ukarimu wake ulianza huko wakati anaumba mbingu na ardhi na mpaka leo unaendelea, lakini we ukarimu wako unakwenda na umri wako mwenyewe. Kwa hiyo huyu ukarimu, hii sifa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ya kuendelea. Kisha ashukuriwe Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi peke yake na atukuzwe Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe. Al-Ahad, neno ahad alladhi tafarrada bikulli kamal, Mwenyezi Mungu amepwekeka na ukamilifu wote. Ahad, hakuna mwingine. Kitu kiita ahad, hakuna kingine. Na ndiyo maana vitu vikiwa viwili vinaitwa zauji, vitu vikiwa viwili vinaitwa zauji. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikataa, akaweka ya kwamba yeye ni mmoja, hana msaidizi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wa majdun wa jalal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejitukuza na akajisifu katika sifa kamilifu na akaonesha uwezo wake na uzuri wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na hikma zake na huruma wake, wa ghairiha min sifati al-kamal, na nyingine katika sifa zilizokuwa za ukamilifu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falaisa lahu fiha mathilun wala nadhir. Ndugu zangu, hakuna, Mwenyezi Mungu hana mathili, hana kinachomfanana, hafanani na chochote wala kitu ambacho yudanihi au yusawihi, kile ambacho kinakwenda katika livo yake moja. Mwenyezi Mungu ana livo, Mwenyezi Mungu ana usawa. Huyu usawa huku aliko Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna yule ambaye anaweza akafikia hii nafasi. Kwa Mwenyezi Mungu alipozungumza hivyo akasema wala munasibi wajhi min alwujuh, wala hakuna kinachonasibiana na chochote katika vile ambavyo mtu anaweza kadai ni moja katika sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nyanja zozote zile. Fahuwa al-ahadu fi hayatihi wa qayyumiyatihi, Mwenyezi Mungu ni mmoja katika uhai wake na pia umilele wake. Qayyumia, huwa yeye atakaa milele, yeye atakaa milele. Na amesema Imamu al-Barbahari katika Sharh Sunna, na tulishazungumza sana ya kuwa vitu ambavyo vitabaki milele ni vingapi? Kama vingapi? Sita. Wengine vitu ambavyo vitabaki milele ni vinane tu.
Ni Allah mwenyewe.
Vitu ambavyo vitabaki milele ni vinane. Cha kwanza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kullu shay'in halikun illa wajhahu. Cha pili arshuhu, arshi yake. Cha tatu kiti chake. Cha nne jannatu wan nar, cha nne na cha tano. Cha sita hayaya, zile nyoka zike motoni. Cha saba hurul ain. Cha mwisho nacho nyie, heiwa ujbu dhanab, huko huko ukienda kwenye mgongo wako utapatafuta, utapapata. Na huku ndiko Mtume alisema sambutul bashar, watu wataotiaga kupitia hapo.
Ukienda huku chini sana utahisi kama kuna kakitu kamechongoka, hako ndo kanaitwa ujbu adhanab. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, qayyumiyati atakaa milele Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wa ilmuhu wa qudratuhu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana ilmu yakhtasu bihi. Hakuna kiumbe ambacho kina ilmu kija kimfikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musa alayhi salam wakati anakwenda na Khidri, walifika nafasi faarkabuhum duna naulin, wale watu wa ile nafasi wakawapa lifti, yani wakawapandisha katika safina bila malipo. Walipofika kule wanakwenda na kile chombo, watu wa historia wanasema pakaingia ndege kwenye bahari kisha akatoka. Zile ndege zinaingiaga baharini kisha zinatoka. Khidri akamwambia, ya Musa, ma ilmi wa ilmuka min ilmi Allah illa kama raza hadha at-tayr min hadha al-bahr, elimu yako na yangu mimi kwa elimu ya Mwenyezi Mungu ni kama mfano wa haka kandege kamekwenda kakatoka na tonya la maji na bahari haikufanya nini, haikuhisi chochote kile. Huyu ndiyo elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana akasema wama utitum min al-ilmi illa qalila, wama utitum min al-ilmi illa qalila. Kwa elimu yake Subhanahu wa Ta'ala ni nini? Ni kubwa na ni pana. Na ndio maana katika makadir, etape za makadara ni ngapi? Kam? Nne. Khalqu, kuumba. Jinsi ulivyo Mungu ndo alitaka uumbwe hivyo, wala hakuna daktari yoyote alitaka uumbwe hivyo. Na hapa ndipo watu wanaanguka sana. Kuna mtu anaumbwa na maumbile yake kisha hajihisi kuwa yeye ana maumbile mazuri. Kuna watu wanaumbwa maumbile, anavaa viatu virefu ili wasione ufupi wake. Mahadha. Kuna mtu anaumbwa na maumbile anajitoa kwenye rangi yake ya asili anakwenda kwenye rangi yake isiyo. Hii yote ni nini? Kupingana na kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khalqu. Kisha panafuata nini? Alilmu, elimu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha mashia, kutaka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kitabatan, kisha kuandika Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliandika, kuna vitu aliandika kama hato huyu umma hato uengamiza wote kwa jumla, kisha andika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema walaula kitabun sabaq, kama isingelikuwa mwandiko nimetanguliza, lamassakum, mtume wewe na wao mngepatwa na adhabu kubwa. Kwa sababu alisema nini? Walikuwa wanamshauri katika Asra Badri, wale ambao walitekwa katika Badri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamili kwa kauli ya Abu Bakr Siddiq. Kwa hiyo hizi ni makadara, lakini ndani ya makadara kuna ilmu, kuna ilmu Allah, kuna ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wadhamatuhu wa jalaluhu, na ukubwa wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na utukufu wake. Hivi vitu amepwekeka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo vyote hivi vimekuja ndani ya hii sura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amesimulia hilo. Kile ambacho kinahitajika ni watu kujua hii sura uzito wake na kubeba hii sifa na huyu ubora, ni kuwa imekwenda ikafungamana na sifa, imefungamana na tauhidi yote ambayo ipo. Wala lumum hata unikha almataya ibadallah. Ili ni kuachieni nafasi, ningependa kukumbusheni sura zote ziliteremkiaga Maka. Sura zote ambazo ziliteremkia Maka zina sifa fulani, zina sifa fulani. Zote zilizungumzaga mambo ihda athalatha, moja katika mambo matatu. Takriru tauhid, zilikuja kuzungumzia habari za tauhid, ubwigenge bw'Imana mu Kirundi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni mmoja, hana msaidizi, hachoki, hana mwisho, anajua ya kesho, anajua, alijua yaliyopita, ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu yote amepokeka. Mvua itanyesha ni yeye, jua litawaka ni yeye, baridi ni yeye, vyote hivi kupeleka ulimwengu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tauhidullah. Kila sura ilizungumza hayo. Kisha la pili, kila sura iliyozungumza Maka, iliyoteremkia Maka, ilizungumza takriru alba'th, habari za kufufuliwa, habari Za kufufuliwa. Kila sura iliyoteremkia Maka ilizungumzia nini? Takriru nubuwa, habari za utume. Ni mambo matatu sura za Maka hazikuepuka au hazikuepukika kwa haya mambo matatu. Ni lazima moja katika matatu litajwe katika sura. Sura gani? Sura ambazo zilizoteremkia Maka. Kul ya ayyuhal kafirun, waambie enyi makafiri. Nani awaambie? Takriru nubuwa. La a'budu ma ta'budun, takriru tauhid. Tauhid hiyo. Kwa hiyo tazama, ni lazima tu itagusi. Wewe ukisikia tu hayo ujue huku kuna kwenda ni sura katika sura za Maka nyingi, yani vitu vitatu nilikuja kuzungumza ndani ya sura za Maka. Na kwa hiyo leo tulikuwa tunasoma babu tafsir qaulihi ta'ala qul huwallahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Na nahisi kuwa panabaki milango mingapi? Milango kadhaa tumalize kitabu insha Allah. Tufunge nini? Tufunge hichi kitabu, tuanze kitabu kipya, na itakuwa ahdu doktor nyakati zake au kitabu ambacho alituachia tutakuwa tumekikamilisha. Tutaanza kitabu kingine, Fiqh Sira. Ni kitabu kizuri na kina faida nyingi sana hichi kitabu. Nujibu ala silatikum insha Allah. Naam. Naam.
Nilikuwa na maswali kama matatu hivi. Swali langu la kwanza nilikuwa naulizia kunako mlango tumeweza kusoma. Je, mtu akisoma hiyo sura, Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema kama yeyote yule atakayesoma sura kutokana na herufi moja atapata ujira 10. Hajasema kama alif lam mim utapata 10, bali alif 10. Je, ukisoma hii sura ni sawa sawa na sulusi ya Qur'an? Ule ujira wa zile herufi zote unaopata mle mle au?
Na hayo hayamshindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Arju na taraji iwe hivyo. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Na swali langu la pili kunako
Anasema yote Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema yote atasoma alif lam mim herufi moja anapata thawabu 10. Na je, kwenye kul huwallahu ahad ni hivyo hivyo? Nimesema ndio hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu amethibitisha hayo katika kitabu chake, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, atakayefanya jema limoja Mwenyezi Mungu anamlipa ngapi? 10. La shaka na Qur'ani hakuna wema zaidi ya wema wa kusoma kitabu Allah tabaraka wa taala. Naam.
na swali langu la pili kwa nataka kuulizia, Allah anasema as-sabiquna al-awwalin wal-akhirin.
Naam.
As-sabiquna al-awwalin wal-akhirin min al-muhajirin wal-ansar walladhina tabauhum bi ihsan. Je, na hao waliofuata katika wema, wale waliofuata katika wema, sisi tutamfuata Rasul sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Je, sisi inajuzu kujiita kwa sisi mmoja wetu akifa radhiallahu anhu?
Anasema je, inajuzu mmoja wetu kujiombea dua radhiyallahu anhu? Kujiombea dua radhiyallahu anhu min haythu al-umum sio tatizo, lakini ni mustalah ambao ulitumika katika Qur'ani ukawa umekwenda kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lakini anasema hapa aya ilikuja walladhina tabauhum, na sisi tunawafuata wao.
Nani Na la shaka kwa wema, na sisi Mwenyezi Mungu alituridhia. Mwenyezi Mungu tujalie tuwe katika hao watu ambao wanafuata. Kwa hiyo mtu yoyote, dunia ni makundi matatu tu. Ukiwa haumo katika kundi moja katika hilo kundi, tafuta au jiandae kwenda motoni mapema. Jiandae kwenda motoni mapema. Mtunzi wa kitabu Adwaul Bayan, kitabu cha tafsiri, wala yastaghni anhu talibul ilmi, wanafunzi wadogo wadogo kama sisi hatuwezi tukakikosa. Mtunzi wa kitabu anaitwa Aminu Shinqiti, mashia kutoka Iraq, na wao walisoma, walikuja yujadilunahu, wanakuja kumjadili, akamwambia mimi niko tayari, mnataka deba mimi na nyie? Akamwambia ndio, niko tayari, lakini kabla ya sisi kuingia mmeshakaa vizuri, nataka niwaulize maswali mnijibu, mkinijibu tunamaliza. Akawauliza, hal antum minal muhajirin, nyie ni katika masahaba wa mtume wa Maka? Wakasema hapana. Akawauliza, hal antum minal ansar, nyie ni katika masahaba wa mtume wa Madina? Akamwambia hapana. Akauliza, hal antum min atba'ihim, nyie ni katika wafuasi wa masahaba? Wakajikatalia, hawatakangi mashia, najua kuwa wanakafirisha masahaba.
Kwambia hakuna haja ya kuzungumza na watu ambao watuchangii dini. Akasimama akatoka. Kwambia mwe wenyewe ndio mmejisemea. Mungu amesema wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina tabauhum. Ni makundi tu matatu. Wewe ulifuata maswahaba au wewe sahaba? Na kuwa sahaba ni kitu ambacho duna ukhartul qatad, haiwezekani hivi sasa uwe sahaba. Ima uwe sahaba wa Maka au wa Madina au
Au wafate masahaba.
ndio maana usijisumbuagi kujadiliana na mashia eti wakatae hadithi. Qur'ani yao yenyewe inaendagi na waponda moja kwa moja. Moja kwa moja. Walikuja mashia wa Burundi, tulikuwa tunazungumza siku moja, wakaja na vitabu vyao. Kijana mmoja anaitwa Mufti akanipigia simu akaniambia usiji leo, hali sio nzuri, wamekuja na tia hizi zimejaa vitabu. Huyo wakati tulikuwa niko na kaka yangu Dr. Nasir, barabara ya 11. Wanatukataza msiji, tutaaibika. Yani Waislamu walianza kuona oga, nikamwambia hapa hamna shida. Tukaanza wao wanasema mambo ya hadithi hatutaki, nikamwambia kabiltu, sawa tu, sawa, mnataka tu Qur'ani ndio. Nikamwambia tunaanzia hapo hapo Qur'ani, nifasirie hili neno wanzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim. Mwenyezi Mungu ameteremsha Qur'ani ili uwafasirie nani? Wana watu.
Waislamu.
Ambaye atatufasiria ni nani? Kwa hiyo tufanyaje? Ima akatae Qur'ani atoke katika dini na mjadala uishe, au akubali hadithi ziingie. Anatizama sasa, nikikubali hadithi ziingie nimewacha wafuasi wangu, na nikikataa ndo tunaachana kabisa, mjadala umekwisha. Ikawa shida, hatutaka, ndio maana tunakataga hivyo, matusi yakaanza na kikao kimekwisha. Wallahu ta'ala.
Na swali langu la tatu, alikuwa ni kuku jike akafa, lakini kuna baadhi ya watu wanaona yeye kula mzoga kwake ni kawaida tu.
Naam. Naam.
Yeye akawa amechuna akala, lakini katika ile kuku akatoa yai.
Naam.
Yai ambayo lilikuwa linakaribia kutagwa, na maana lilikuwa lishakuwa tayari. Lakini wakati tu litagwa.
Naam. Naam.
Je, Uislamu utahukumu aje ile
Kile ambacho kimeharamishwa na tawi lake limeharamishwa. Kile ambacho kimeharamishwa na tawi lake limefanya nini? Limeharamishwa. Wallahu ta'ala alam. Naam.
Sasa.
Kuna mtu katangulia kule. Manil akh. Naam. Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mimi sikusema ni mambo sita, nimesema kuna wanawake ambao hawafai kuishi na wanamume. Ni kauli ya Imamu al-Ghazali rahmatullahi ala al-Imam, akataja mwanamke. Lakini kabla ya kukuambia hao, ningependa tu ukumbuke ya kuwa Mtume alikuwa akitoa darsa, yatahallaquna haulahu, wanakuwa hapa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasi zote nikitoaga darsa watu wote wanasogea isipokuwa huu msikiti, sijui ni kwa nini watu wote wako mbali na, yani kusema waone inakuwa shida, ha? Na sio katika sunna, walikuwa wanazunguka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ikiwa kuna ni watu wanakuja huku pembeni pembeni inshallah, ili tuweze kuonana, ili tuweze kuonana. Naam, ndugu zangu, kuna wanawake ambao hawafai kuendelea katika ndoa. Moja, almar'atul hannana. Almar'atul hannana hiya almar'atu allati tahinu ila zawjiha alawwal, ni mwanamke ambaye aliolewa kisha akaachika, kisha ukamuoa, kisha akawa anamkumbuka mume wake wa kwanza. Wewe unahisi hayo maisha yatakuwaje? Utasema Kiswahili mswala. Kisha almar'atu almannana, almar'atu allati tamunnu alayka, mwanamke ambaye anakusimulia sana. Hivi wewe unakumbuka kabla hujanioa ulikuwaje? Na kweli hatukuwa hivi, alhamdulillah. Sio hivyo? Wale ambao wako ndanimo wanajua tofauti ya kabla na baada. La, wale watu wanatutendea wema sana. Mwenyezi Mungu awape pema. Kwa wakati kabla hatujaingia katika hili zoezi, kila mtu huaga ana maisha tofauti. Kuna watu wanatandika mara moja kwa wiki, mnajua, anajiachia tu mlango wa kuwa anaingilia na kutoka. Sawa la la? Lakini kama mke wako hawezi akakuacha wewe utoke na nguo chafu, nadhani ndio hivyo, atajitahidi, mtagombana, Kwa hiyo anakuboresha na kuweka katika mazingira mazuri. Shida sasa, kuna wakati mwanamke mbaya anakuwa anakukumbusha, unafikiri kama ingelikuwa mimi ungekuwa unakaa mwanaume wenzako wewe? Ha? Almannan, almar'atu shaddaqa. Shaddaqa, shadqa ni mwanamke mwenye maneno mengi, anakupiga tusi inakuwa shida kweli kweli. Kwenye dictionary halipatikani, lilitoa wapi haujui. Almar'atu haddaqa, mwanamke yeye kazi yake akiumwa ameumwa, hajaumwa ameumwa. Kila siku nipikie kitu fulani, mimi naumwa baba fulani, nataka hivi, mimi naumwa. Siku ameumwa kweli anakuwa ameumwa, na siku ambayo hajaumwa anakuwa ameumwa. Kisha almar'atu albarraqa, na hili neno nikilisema watu wanafikaga wananielewa vibaya. Mwanamke mweupe anamtishia mume wake kwa weupe wake. Sikusema wanawake weupe, msiji mkaingia kwa dada zetu wakaja kutuelewa vibaya. La, sijasema hivyo. Nimesema ni mwanamke mweupe anayemtishia mume wake weupe wake. Wewe unafikiri mimi huyu weupe niliununua dukani? Ukiniacha wataniona. Kisha almar'atu almutabahia, mwanamke VIP anaona kuwa wewe ni bahati kumpata yeye. Mutabahia yo zamani, wakati qil wamezungumza kuwa kuna mtu aliwahi kuoa mwanamke akakaa naye, akamwambia mwanamke akamwambia mume wake, ana wa anta fil janna, mimi na wewe tunakwenda peponi. Mume akamwambia kweli ndio. Mwanamke ana lengo, mwanamke hajaelewa, mimi na wewe peponi tunafika. Akamwambia kivipi? Akamwambia mimi ana mraatun sabura, mimi ni mwanamke mwenye subra, na wewe ni mwanamume unalazimika kuwa na kumshukuru Allah sana. Akamwambia kaifa dhak? Akamwambia vipi? Akamwambia mimi wewe mshukuru Mungu kwa kunipata mimi, wewe unione jinsi nilivyo, na mimi kwa kweli nafanya subira kuishi na wewe, mume wangu uko mbaya. Kwa hiyo anaitwa nani? Almar'atu mutabahia. Kisha akaingiza mwingine akasema almar'atu almukhtalia, mwanamke mwenye kujivuavua. Andika talaka. Kama hujui kuandika mimi nitakuandikia, utasaini. Kila siku anakuambia, anakutisha kila siku, matokeo afya haitapatikana. Matokeo kila siku inakuwa vitisho vyote ni talaka. Huyu ni mwanamke na yeye ni shida, anaweza akapewa talaka. Lakini vyote hivyo hauwezi ukavifanya mwenyewe mpaka uende kwa kadhi wa Uislamu kumhadisia, mimi niko hivi, mwanamke wangu yuko hivi. Yeye ndio anakagua huyu ni mutabahia au ni shadaka au ni nani au ni nani au ni nani. Kadhi wa Uislamu anafika anajua, jua wewe hutojua hili neno liko wapi, hili neno liko katika fungo lipi. Anafika anakagua, kadhi, wewe ni mwanamke fulani. Anampa onyo, anampa onyo, akimpa tena onyo, kuna wakati atalazimika kukuandikia mwenyewe, mwache, kwa sababu atakuua kabla awanika, atakuua kabla ya kifo chako kikubwa. Wadawi taqwa lilhawadithi innaha fa innahu lilhayyi qabla almamati mamatu. Acha kupitia matokeo kama haya, unapata matokeo mazito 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 mazito. Fa innaha lilhayyi, haya matokeo hayo kabla alhaya, kabla almamati mamatu, yanamfanya mtu kabla ya kifo kikubwa ufe mara nyingi mara nyingi kila siku. Ndio hayo anazungumza Imam Shafi. Wallahu ta'ala alam.
Nagusia hapo hapo Sheikh. Allah wahifadhi. Salamu alaykum.
Amin. Wa alaykum salam.
Mimi nazungumzia hapo kwa hikma gani? Mimi nimesikia unasema mwanamke mwekundu, alafu tena huyo huyo mwanamke sio wa dada zetu wote, na wote ni wekundu, na kila mwanamke mwekunda ni VIP.
Allahu alam, mimi sijui kama mimi sijawahi kutana na wanawake wekunda VIP.
Mimi nakwambia kwa sababu Sheikh,
Na madama wewe unajua, inshallah tutaomba ushahidi utatuletea, lakini mimi sijui kama wao ni VIP.
Na ni hikma gani uliozungumzia hivyo? Kwa hikma gani?
Hikma ni kuwa mwanamke anapokuwa na picha kama hii ya kumtisha mume wake, anaweza akapelekea majanga ndani ya nyumba makubwa. Majanga ndani ya nyumba makubwa. We kumbuka, unadhani mimi ni mtu fulani, mimi ni mwepesi mwepesi? Ulinikuta na utaniacha na wengine wataniona. Kwa anaweza akaolewa ndoa kadhaa 6 7 kwa kupitia hii sifa yake ambayo anaiona kuwa ni sifatul kamal, ni sifa ya ukamilifu. Umenielewa?
Wallahu ta'ala alam. Naam. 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 Mfano wake Allah ana mikono, Allah ana miguu, Allah ana macho, ndio mfano wake. Eyo. Allah ana miguu, ana mikono, ana nini? Lakini na mfano ni ile yale maumbile, mnachangia maana, mnachangia maana kwayo, lakini hamfanani. Unasikia? Mathalan sisi hivi kuna viumbe ambavyo vina viungo kama sisi, mfano kama huyu huyu wetu, lakini hatufanani. Na Mungu alikataa mimi sifanani na yoyote, lakini hakukanusha kama hana nini, hana viungo. Fahamtu wala la? Wallahu ta'ala a'lam. Naam, tafi bihadha. Naam. اللهم اصلح لنا ديننا الذي يصمت أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. وصلى الله على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.